Lakini Biblia na neno la Mungu na Roho Mtakatifu hataki tuwe hivyo. Unasoma kwenye nyaraka za Paulo, anasema maneno yenu yakikolea munyu, yakikolea munyu manake yakiwajenga watu. Kinywa chako kinapokuwa wakfu, kimojawapo ambacho Roho Mtakatifu anakifanya, yale maneno yanayotoka kwenye moyo wako yanaenda moja kwa moja kwenye masikio na mioyo ya watu. Unaona watu wanajengwa, unaona watu wanasikia furaha, watu wanapoanza kuyasikiliza wanatamani waendelee kusikiliza zaidi. Hata mtu ambaye alikuwa amejeruhiwa, ameumizwa huko, akija anapokusikiliza anaona kama vile anahitaji kusikia zaidi. Kwa nini? Kuna namna fulani moyo wake unajengwa. Kuna jambo nasikia kueleza zaidi. Moja kati ya vitu ambavyo vinaweza kumsaidia mtu wa namna hiyo kuongea maneno yaliyokolea munyu, yaliyopangika vizuri, ni kunena kwa lugha kabla hujaenda kuzungumza na watu, kwa sababu kunena kwa lugha kunaijenga nafsi yako. Sawa sawa na kile kitabu cha Yuda 1:20 anasema, ndugu, mkijijenga nafsi zenu katika Roho, wakati mkiomba katika Roho. Unapokuwa unaomba namna ile, nafsi yako inakuwa inajengwa na kuandaliwa kuzungumza maneno yaliyopangwa inavyotakiwa. Yanapangwa na nani? Yanapangwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.